Makamu wa rais wa Tanzania, atakuwa makamu wa tatu waziri mkuu, atakuwa makamu wa rais wa pili wa Zanzibar, sio wa kwanza, wa pili, na alafu mawaziri wengine wa serikali ya muungano. Hao ndio wanatakiwa watatue matatizo, kero za muungano. Sasa katika hiyo kamati Mzanzibari ni huyo mmoja, makamu wa pili wa rais. Hivyo amezingirwa na watu wote wengine wa serikali ya muungano, na yeye ndio peke yake aitetee maslahi ya Zanzibar. Lakini ibara ya pili inasema kwamba kama ikitokea matatizo na hakuweza kutatua, mahakamani, mahakama ya juu sawa, kufuata sheria. Lakini matatizo mengi, kero nyingi zinatokea ya muungano si kila wakati ni ya kisheria au ya kikatiba. Ikiwa ya kisheria na kikatiba unakuwa na mahakamani, lakini matatizo yanatokea maslahi ya Zanzibar na maslahi ya bara au sera. Sera sio swala la sheria au katiba, ni sera. Sasa ikitokea matatizo hayo, ukienda kwa mahakama ya juu, mahakama itasema nini? Itasema swala hili si ya kisheria, ya katiba, haiwezi kuingilia. Itajaribu labda kusaidia, lakini sioni kwamba tume hii itaweza kuondoa kero za muungano kama ilivyo. Haina nguvu haikupewa nguvu ya kutosha navyohisi mimi. Sasa twende kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Hapa linasema kwamba bunge litakuwa na wabunge 340 mpaka 390. Watakuwa wengi wao watakuwa wamechaguliwa kwa usawa kijinsia. Inasemwa tu, vipi haikuelezwa. Rasimu ya Warioba ilieleza wazi kwamba nchi nzima igawiwe katika majimbo, na kila jimbo imtoe mwanamke mmoja, mwanamume mmoja. Hapo ungepata usawa, tunajua vipi. Lakini huo mfumo katika katiba hii haikuingizwa. Imesema tu wanachaguliwa, itazingatiwa kwamba wawe sawa. Alafu watakuwa watu watano wawakilisha watu wenye ulemavu, na watakuwa wabunge 10 wataoteuliwa na rais mwenyewe. Sasa hapo tuanze na hao 10 kwanza. Bunge ni mihimili moja ya serikali, rais ni mihimili ya pili ya serikali. Mihimili moja inapoingia kwenye mihimili ya pili, nasema mimi nitawachagua 10, nitaweka hapo watu wangu, inakuwa inaingilia mambo ya bunge kwa teua wale 10. Na alafu anatewa kwa kigezo gani? Hakuna mtu anayo sauti ya kumhoji rais. Jana tunaambiwa miezi 4 kabla ya uchaguzi ya hiyo bunge kuvunjwa, rais anateua watu wawili. Kwa nini? Kwa nini wakati huu anateua watu wawili? Wakati wote tunaweza kuuliza kwa nini wanateuliwa hao wengine vile vile 10? Kwa uwiano gani? Wazanzibari wangapi watakuwa watateuliwa na rais? Hakuna mtu yote ana sauti ya kumhoji rais. Yeye amepewa madaraka wale watu 10. Sasa hiyo rais kuteua watu huko nyuma ilikuwa kwamba inaweza kuwa kwamba mtu si mwanasiasa, hakutaka kusimama uchaguzi, lakini anaweza kusaidia nchi. Lakini ushapata wabunge 330 mpaka 90. Hao watu wanataka kuwa marais, wanataka kuwa mawaziri, na lazima muingie kwenye medani.
Wengine kama mimi sitaki kuingia medani, mimi mwalimu, mimi nitaendelea kazi yangu kuelimisha. Kama ni hodari katika kazi ya serikali nitafanya kazi kwingine, si lazima sote tuwe politicians. Hiyo kwanza. Ya pili ni wale watano walemavu, hao wanateuliwa na rais vile vile. Hao ni wawakilishi tunasema wa watu wenye ulemavu. Walemavu wanaye taasisi zao. Kwa nini wasipewe wao madaraka yale? Kuwateua wale watu wanaohisi wao wenyewe kwamba wanaweza kuwasemea. Hiyo ingekuwa kitu cha maana zaidi, lakini madaraka haya kapewa rais. Lakini sasa tutazame zaidi katika hao watachaguliwa wakiwa 350, 40 mpaka 90. Sasa hivi tunayo wabunge waliochaguliwa 239, kati yao 50 wanatoka Zanzibar. Alafu kuna wanawake special seats zile mpaka sasa hivi, kwa sasa itapotea katika katiba mpya, walikuwa 102, na kwa hesabu yangu, lakini sina hakika, na nikitoa takwimu namna hiyo pengine nitafungwa miaka mitatu hivi kesho. Katika hao 102 nafikiri kama 20, 21 wanatoka Zanzibar. Halafu wako watano wawakilishi waliotoka baraza la wawakilishi kuwakilisha hiyo baraza kwenye bunge, watano. Na katika wale walioteuliwa na rais naona kwamba wako wawili kutoka Zanzibar, ingawa moja haishi Zanzibar. Kwa ujumla uwakilishi wetu katika hiyo bunge sasa hivi ni asilimia 22 kiasi, 20, 22, asilimia 22. Sasa katika hiyo mfumo mpya unaopendekezwa, kitu cha kwanza, hakuna tena wawakilishi wa bunge la wawakilishi. Hawa watano washapoteza kazi, hawana nafasi. Sijui kama hao watu wako sasa hivi wanapiga kelele, wanaikubali hiyo katiba, wanaijua hiyo. Wako watano wanafaidi sasa hivi. Halafu tunaambiwa sasa hivi tuna 50 wa kuchaguliwa, lakini katika hiyo 500, 340 mpaka 90 sisi tutapata wangapi? Katika katiba haikuelezwa. Katiba ya 77 nafikiri iko sehemu ilitaja kwamba wetu watakuwa 50 na wanaweza kuzidishwa mpaka kufika 55, lakini maisha haikufika hata 51. Wamebakia pale pale 50. Sasa katika bunge jipya wangapi wa kuchaguliwa kutoka Zanzibar? Hakuna maelezo katika katiba. Labda tutapewa 70, labda, lakini hiyo tunasema tu, hakuna hakika. Na nani ataamua wangapi tutapewa sisi? Ni tume ya uchaguzi au sheria itapitishwa na bunge la katiba na bunge la muungano bila Wazanzibari kuwa na sauti ya kutosha? Haya yote maswali yanafaa tujiulize, hiyo bunge ya aina gani tutapata sisi na uwakilishi wetu utakuwa wa kiasi gani? Tutabakia na asilimia hiyo 20 au 22 au tutapungua kuliko hapo? Kwa sababu mpaka sasa hivi tumebakia pale pale toka mwaka 77. Sisi tulikuwa na 50 kule bara, kila miaka mitano wanazidishiwa, kila miaka mitano walikuwa wanazidishiwa, na sisi hatukuweza kusema chochote. Kwa hivyo uamuzi inafanyika huko. Kwa hivyo ni muhimu kujua katika katiba Representation yetu, wakilishi wetu wa Zanzibar itakuwa kwa kiasi gani? Pengine isibaki hata hiyo 20%. Lakini muhimu zaidi kwamba hawa 20% wameweza kutusaidia kwa kiasi gani? Kwa sababu bunge linaendeshwa kwa masharti yao, kwa kanuni zao. Na hapo ndo muhimu kwamba sheria za kawaida zinapitishwa kwa 50%. Sheria za kawaida hivi za kila siku 50%. Sisi tukiwa nayo 20% hatuna sauti ya kubadilisha chochote pale peke yetu. Kama inatuhusu sisi wenyewe hatuwezi kubadilisha chochote. Lakini muhimu zaidi ni kubadilisha katiba. Kubadilisha katiba kuna vifungu vitatu ya kubadilisha katiba. Mambo yote katika katiba, ukiwacha mambo mawili nitakuja kueleza baadaye, mambo yote katika katiba inaweza kubadilishwa kwa 50%. Kwa 50% nafikiri. Mambo ya kubadilisha katiba katika bunge. Mambo ya kawaida unahitaji 50% kubadilisha katiba. Chochote katika katiba hii itaweza kubadilishwa 50%. Hapo sisi hatuna sauti na 20% yetu. Sawa? Lakini kuna mambo mawili wametenga. Kuzidisha au kupunguza mambo ya muungano. Masema hapo tutahitaji asilimia kubwa. Tutahitaji thuluthi mbili ya watu wa bara na thuluthi mbili ya watu wa Zanzibar ili kuweza kuzidisha au kupunguza mambo ya muungano. Sasa hapo sisi tuna 20%, hatuna thuluthi mbili. Lakini kati yetu Wazanzibari tunaweza kupata thuluthi mbili tukadai kupunguza mambo ya muungano, tuseme. Wazanzibari wakiamua, wale waliokuwemo kule kwenye bunge kwamba sisi tunataka kupunguza mambo ya muungano, tunataka kutoa mambo ya mafuta tuseme. Lakini kama wenzetu kutoka bara kule hawakukubali kwa thuluthi mbili vile vile, hatuwezi kubadilisha. Kwa hivyo hapo ndio maana mpaka sasa hivi tumekwama. Hiyo mafuta na gesi haikuweza kuondolewa kwa sababu hiyo mpaka sasa hivi. Alafu kuna sehemu nyingine iliyotengwa kwamba, na hiyo sijui kama walifahamu vizuri, lakini wananchi sisi hapa na bara tunayo uwezo kusema tunataka kubadilisha mfumo wa muungano au hata kuhoji uwepo wa muungano, lakini kwa kura ya maoni. Kama 50% ya Wazanzibari na 50% ya watu wa bara wakisema tunataka kubadilisha mfumo wa muungano, tunaweza kubadilisha, lakini lazima tupate 50% pande zote mbili. Lakini tunaweza kuhoji hata huo uwepo wa muungano, lakini lazima tukubaliane sehemu mbili ndio tuweze kuleta hoja hiyo. Lakini mimi sikuona popote kwenye katiba hii kuelezwa kwamba vipi hoja hiyo italetwa kwenye bunge, itapitishwa kwenye bunge. Utahitaji thuluthi mbili ya watu kukubali hoja hiyo kuletwa kwenye bunge, kwa sababu kura ya maoni haiwezi kufanyika bila kupitishwa kwenye bunge. Kama tunavyojua hapa Zanzibar, lazima tuipitishwe kwenye baraza la wawakilishi au rais aiitishe kuleta hoja hii kwenye bunge.
Sikuiona hiyo basi, lakini sawa. Pengine anasema kwamba hoja hiyo iletwe kwa thuluthi mbili pande zote mbili kwenye bunge, angalau hiyo inaeleza. Nafikiri tuendelee zaidi kwa sababu time inapita. Mimi nirukie kuna kitu kimoja kwa muhimu sana. Naongea tena habari ya madaraka ya rais, kwamba bunge likipitisha sheria yoyote mara kwanza itampeleke, lazima ipelekwe kwa rais, rais atie saini, ndio inaweza kuwa sheria. Lakini rais anayo uwezo wa kuikataa na kuirejesha bungeni na kueleza kwa nini ameikataa. Sawa. Sasa sheria ile ile ikipitishwa mara ya pili na safari hii ikipitishwa kwa thuluthi mbili ya wabunge wote, ikienda kwa rais, rais anaweza bado kuikataa, kukataa kusaini na kuivunja bunge. Sasa hapo ndo naona kuna tofauti, kwa sababu rais amechaguliwa na wananchi wote upande mmoja, na wabunge wote kwa pamoja wamechaguliwa na wananchi vile vile, wananchi wale wale. Sasa kuna mgongano juu ya sheria fulani. Katika ule mgongano unasema mmoja ana madaraka makubwa zaidi, kwamba yeye ana uwezo kuvunja ule bunge bila yeye mwenyewe kujipeleka kwa wananchi kutizama nani mkweli. Sasa hiyo inaonyesha inampa rais madaraka makubwa sana, kwa sababu wakati wote, kwa sababu anayo uwezo wa kuivunja ile bunge, wabunge wote watatishika, kwa sababu watakosa mlo. Katikati ya miaka mitano waambiwe kwamba mkishikilia hapo basi rais atavunja bunge, bora kubalini mmeshindwa. Lakini hiyo si sawa, kwa sababu wote ni wasemaji wa wananchi. Rais anayo sauti na wabunge wanayo sauti. Hapo ungetakiwa kwamba ikifika hali ile kwamba ifanye uchaguzi mwingine wa rais na wabunge wote, halafu ionekane, kwa sababu ikifanywa vile kama ilivyoandikwa kwenye katiba hii, tuseme inafanya uchaguzi wa wabunge na wabunge wale wale wanachaguliwa tena, wanarudi kwenye bunge, wanapitisha sheria ile ile tena, rais atafanya nini? Atavunja tena. Sasa hapo ni deadlock. Nafikiri niendelee mbele. Kuna sura nzima imeingizwa hapa juu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa sisi tunajua kama alivyoeleza ndugu Saleh kwamba kuna madaraka matatu katika muungano wetu. Madaraka ya mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Zanzibar ndio madaraka ya serikali ya Zanzibar. Mambo yasiyo ya muungano. Najua mambo haya rais wa muungano hana madaraka, na kwa hivyo katiba vile vile haitakiwi iwe na madaraka ya mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar. Hiyo ndio mgawano kati ya serikali mbili hizi. Sasa ya nini kuingiza chapter sura nzima kwenye katiba ya muungano ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, halafu iseme itakuwepo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Hiyo anaamua nani? Inaamua katiba ya Zanzibar, na Wazanzibari ndio wanaamua hivyo, sio katiba ya muungano. Kesho tukitaka kubadilisha jina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukaita jina ya serikali, tuseme serikali ya Zanzibar, Hii ni madaraka yetu ya kufanya hapa hapa Zanzibar, sio kuhukumiwa na Zanzibar. Na ukisoma zile ibara 4 zilizoandikwa pale, kila pale linasema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na Mahakama ya Zanzibar, Mahakama Kuu, itafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Sasa kuingiza hapa sura hii ni kuonesha kwamba ati katiba ya Zanzibar imetokana na katiba ya Muungano. Haikutokana. Katiba ya Muungano na katiba ya Zanzibar imezaliwa pamoja kama ndugu pacha, kutokana baba yao moja ni hati ya Muungano. Katiba ya Zanzibar haikutokana na katiba hii, imetokana na hati ya Muungano, na katiba ya Muungano vile vile imetokana huko huko. Na hiyo imeelezwa vizuri sana katika vitabu vya Profesa Shivji, anatajwa sana huko nyuma. Tuende kwenye mahakama kwa ufupi, na mimi nafikiri nitajaribu nimalize saa 6. Kuna mambo mengi mengine, lakini mahakama, kitu kipya inakuja kwenye katiba hii ni mahakama ya juu. Sasa hivi hatuna mahakama ya juu na hiyo imeundwa ili kuweza kushughulikia mambo ya kikatiba, ya kisheria, yakitokea mgongano kati ya serikali mbili hizi, na vile vile kusikia zile kesi za uchaguzi wa rais. Ndio inaweza kwenda huku tu, haiwezi kwenda kwingine. Alafu kuna mahakama ya rufani, na hiyo ipo tayari, na majaji wake wote wanateuliwa na rais wakipendekezwa na tume ya utumishi ya mahakama. Lakini hakimu wote, majaji wote wanateuliwa na rais. Katika yale madaraka ya rais, ana madaraka ya kuteua watu 179 sio. Sasa lakini nitawacha hiyo yote kufikiria swala vipi Zanzibar inahusika katika mahakama. Mahakama ya Zanzibar sasa hivi, Mahakama Kuu ya Zanzibar iko chini ya serikali ya Zanzibar, chini ya katiba ya Zanzibar. Madaraka yake yote yanatoka hapa hapa, na mpaka sasa hivi ilikuwa inaendesha mambo yake kiuhuru. Kwenye katiba hii imepenyezwa sehemu ndogo kwenye ibara inasema kwamba mahakama ya rufani itafanya mapitio ya maamuzi ya Mahakama Kuu ya Zanzibar. Sasa mpaka sasa hivi mahakama na uamuzi wa mahakama yetu ilikuwa haipitiwi na mahakama ya rufani. Sasa hii imepenyezwa madaraka mapya ya muungano juu ya serikali ya Zanzibar. Na tujue mahakama ya Zanzibar inashughulikia mambo ya kadhi, mambo ya Kiislamu. Huko bara haina dini, wanasema hawataki mahakama ya kadhi. Sasa wakiingilia huku hawana haki, lakini hata mahakama ya kuu hawana. Kwa nini wanajiingiza katika mapitio haya? Nafikiri kitu kimoja nimalizie labda hiyo ya uchaguzi, juu ya tume huru ya uchaguzi. Vitu viwili humu. Moja, kwamba chini ya katika sura ya 14 inaruhusu mgombea huru kwa mara ya kwanza. Sio kwamba wao ndio waliopendekeza, hiyo ilipendekezwa katika rasimu na umeikubali kwamba kuanzia sasa mgombea huru ataweza kusimama popote kwenye ubunge, hata kwenye urais anaweza kusimama.
Lakini katika katiba iliyopendekezwa na masharti hayo inasema haya masharti yatawekwa na sheria, kwa hivyo haikuisha bado, pamoja na idadi ya wapiga kura wanaomuunga mkono, muda kutoka kukoma kwa kwenye chama chochote, vyanzo vya mapato yake, ilani ya uchaguzi. Haya masharti yamejengewa na yataendelea kujengewa, pengine itaweza kufanya ngumu huyo mgombea huru anaye haki ya kusimama, lakini anaweza kushindwa. Lakini muhimu zaidi kwetu ni hiyo tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hiyo neno tume huru ya uchaguzi imetupa faraja kubwa sisi, tukaona kwamba angalau siku za mbele tutapata tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi wote ipite kwa usalama na bila wizi. Lakini pale rasimu tume ya Warioba walivyopendekeza hiyo tume huru ya uchaguzi, walitoa masharti muhimu. Vipi itakuwa tume huru? Tume huru haiwi huru kwa sababu umesema tu. Wao wamesema kwamba wale wajumbe wa tume huru wenyewe wale watateuliwa na kamati ya uteuzi. Hasa muhimu ni hao wanaoteua huru wenyewe. Wao wamesema ndio, kwa sababu walipendekeza majaji wakuu wa serikali tatu walivyopendekeza wao, majaji wakuu watakuwa members wa ile kamati, na sharti moja ilikuwa kwa hao majaji wasiwe wamekamata nafasi ya juu ya chama chochote katika miaka 5 iliyopita. Hiyo ndio kutaka kuwafanya wao wawe huru wale majaji watatu. Halafu wamesema maspika watatu wa bunge tatu katika mfumo wao vile vile watakuwa huru, kwa sababu hao vile vile wasiwe wabunge wenyewe na wasiwe wamekamata nafasi ya juu ya chama chochote katika miaka 5 iliyopita. Sasa hao watu sita walikuwa hawana nini madoa ya vyama, ndio wangekuwa wateuzi wa wajumbe. Sasa hiyo ndio ilikuwa proposal ya tume ya Warioba. Katika humu katiba iliyopendekezwa wamewachwa wale majaji wakuu wawili, kwa sababu mfumo wa serikali mbili, jaji mkuu wa Muungano na jaji mkuu wa Zanzibar watabakia humo na hawatakiwi wameungana na vyama sawa. Lakini maspika wawili watakuwa vile vile katika wale ile kamati ya uteuzi. Lakini hawa waspika katika katiba hii inayopendekezwa ni wabunge, wanaweza kutokea wabunge kwa maana hiyo kwamba wanatoka kwenye chama fulani na wanachaguliwa na wenye vyama kwenye bunge walikuwa wengi. Kwa hivyo hawa watu wa vyama moja kwa moja, kwa sababu wao wenyewe wanaweza kuwa members wa kile chama, wanaweza kuwa kutoka nje vile vile, lakini wao wenyewe wanaweza kuwa wabunge kutoka chama fulani na halafu wachaguliwe na walio wengi kwenye chama, kwenye bunge. Lakini vile vile tujue kwamba katika hali hii sasa hivi kikanuni za chama tawala, si vyama vyote, kwa kanuni ya chama tawala sasa hivi maspika wote wawili ni members wa Central Committee ya chama tawala, wa kamati kuu, kwa maksudi imewekwa vile. Sasa hao wakiwa members wa chama wa kamati kuu, imekuwa tena hakuna uhuru tena iliyobaki katika uteuzi ya wale wabunge. Sasa hapo nafikiri tusifurahie sana hiyo kuona neno tume huru, kwa sababu mambo yamebadilika, yamebadilishwa sana.
Mimi nafikiri ni sita hapa tayari saa 6, kwa sababu tulitaka tutoe fursa kutosha nyie kuweza kueleza maoni yenu, kutoa maoni, kuuliza maswali. Lakini tukumbuke kwamba hapa hatukuja kupiga kura. Hapa tunaelimishana bado. Kura, mambo ya kupiga kura tutaanza mwezi ujao. Asanteni.
Asante sana Profesa Sharifu. Profesa Sharifu ni gwiji wa historia, lakini toka kuwa mwenyekiti wa Baraza la Katiba amekuwa yeye kama mwanasheria, amekuwa anaichambua katiba, anazijua sheria kama mwanasheria. Amezungumzia suala la madaraka makubwa ya rais. Katiba tulionayo ya 77 imempa madaraka makubwa sana rais. Katiba hii iliyopendekezwa imezidisha badala ya kupunguza. Mwalimu wangu Salum Said Salum, mwandishi wa habari mnamfahamu, siku zote huwa anasema bahati nzuri tuna marais ambao ni waadilifu na ni watu ambao wenye mazingatio, lakini tutakuja kupata rais ambaye hana mazingatio, atakwenda kucha nafasi zake 10, ataenda kutafuta watu kule Kidongo Chekundu Hospital awape, awateue, halafu tushindwe kumuuliza tutasema nini, na wakati tumeshampa madaraka makubwa rais ya kuweza kuamua na kuchagua bila ya sisi kumhoji. Kwa hivyo madaraka kama hayo ambayo huwezi kuyahoji ni hatari. Lakini zaidi hata Saleh alielezea suala la haki katika katiba hii iliyopendekezwa kama katiba ambayo ya 77 ina haki nyingi zimetajwa, haki za wanawake, haki za watoto, haki za vijana. Kwa hivyo unapotoa haki katika katiba usipoitekeleza, basi ujue kwamba unavunja katiba. Na nchi za wenzetu wenye kujua haki zao, wananchi wanadimandi haki zao ambazo zimetajwa katika katiba ambazo serikali hazitekelezi, na matokeo yake ndo tunaona serikali zinapelekwa mahakamani kwa watu kudai haki zao. Mfano, unaposema wananchi wote wapate maji, halafu serikali ikashindwa kutimiza ahadi zake za kuwapatia watu maji, wananchi wana haki ya kwenda mahakamani kuidai serikali yao kwa nini haiwapatii maji, kwa sababu tayari ilikuwa imeshaahidi au imeshaweka kwenye katiba. Kwa hivyo haki hizi zinapowekwa katika katiba, wananchi wana haki ya kudimandi haki zao iwapo haki hazitolewi. Kwa hivyo hilo pia tulijue. Sitaki kusema mengi, ila naona ni wakati wenu wa kuweza kuuliza maswali na kujadili. Kama mtu ana mchango wowote anyooshe mkono, ajitambulishe na tutampa fursa hiyo ili aweze kuchangia. Tutatoa kila mtu dakika 3, lakini tunaomba tu kwamba hapa kama alivyosema profesa ni wakati wa kutoa elimu na sio wakati wa maamuzi. Mtu yuko huru kusema anachokiona yeye kinafaa. Wakati wa kampeni utafika na wakati wa maamuzi utafika. Tuzungumzeni bila jazba, mtu achangie anachokiona kinafaa. Karibu mwenye shati la bluu hapo. Ipo wapi mic?
Wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdi Seif Hamadi, natokea Mikunguni.
Abdi. Abdi, eh?
Abdi Seif Hamadi.
Abdi Seif Hamad.
Mimi nina machache sana.
Karibu.
Waheshimiwa viongozi wetu, waheshimiwa wananchi, mimi ni mdogo sana wa taaluma nyingi sana, lakini na ufahamu mdogo sana. Marehemu Abeid Amani Karume aliuawa kwa kudai kero za Muungano. Marehemu Kolimba alipoondoka katika uwanja wa mkutano wa hadhara Bububu kufika Dar es Salaam baada ya siku tatu kuhojiwa, aliuawa kwa sababu ya kero za Muungano. Na viongozi wengine tofauti wa Zanzibar.
Tunaambiwa leo sio siku ya kura, lakini mimi nazungumza hivi, Wazanzibari ndani ya muungano huu hata tudai chochote hatuwezi, hata tudai chochote, hata tudai jamani, hii sindano basi iwe yetu mali yetu Zanzibar, hatuwezi tukapewa cha kukifanya. Sio siku ya kura, ni kukaa tayari kutoa maamuzi magumu ya kwenda Wazanzibari kwenye ubalozi wowote wa Umoja wa Mataifa kudai haki ya Wazanzibari juu ya maamuzi yao kama Wazanzibari, kwa kutegemea labda tusubiri viongozi wetu watakwenda, viongozi wetu watafanya. Hii tusiitilie sana vichwani mwetu, kwa sababu kila mmoja anaangalia pale alipo nini atafanyiwa. Lakini sisi kama sisi kupitia wale wanasheria wetu wa Zanzibar, kama wanatuunga mkono vizuri wananchi wa Zanzibar, basi watuongoze sisi kufika huko kwenda kudai haki zetu. Na ningeomba sana wanasheria wa Zanzibar ambao wanaitakia mema Zanzibar, watuandalie mkutano mwingine kama ule waliofanya umoja wa Ukawa Kibanda Maiti, waje watupe maazimio mazuri, tuongozane nao wao kutuongoza sehemu ambayo tutafika sisi Zanzibar kwenda kudai uhuru wetu, mamlaka yetu, haki yetu na umoja wetu. Kila kitu kwa Zanzibar, kila kitu kwa Zanzibar sasa hivi kimeondoka, hakipo. Tutachodai chochote hapa ni bure tu. Sasa kumpiga gitaa mbuzi. Haya makongamano yashafanya mengi sana, vikao vishafanya vingi sana, lakini mpaka leo hii bado tunatoka machozi machoni mwetu. Sasa ipo haja kufuta machozi kuhakikisha kwamba tunadai haki yetu kwa njia zinazostahili, kwa njia za haki, kwa njia za amani na utulivu, kwa kuandaa maandamano mazuri matakatifu kwa pamoja. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Abdi. Bwana uliovaa rangi ya manjano hapo. Tutachukua hapa watu wawili na hapa wawili na hapa wawili, eh? Kila mmoja atapata fursa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Awali ya yote kwanza, shukran Mr. Saleh kwa presentation yako nzuri na Profesa Abdul Sharif kutuhakikishia kuwa toka mwanzo wa presentation zenu mpaka mwisho wa presentation zenu kwamba katiba inayopendekezwa kwa Wazanzibari totally kwamba haifai kuja hapa na kuipigia kura hiyo ya maoni.
Jina lako nani?
Abdulatif Talib Khamis kutoka Fuoni.
Asante.
Mara nyingi huwa wanasema maamuzi ni mawili tu katika kura hiyo, maamuzi ya ndio na hapana, lakini wanasahau kuwa kuna na maamuzi mengine ya tatu ya kusema sitaki, nayo pia ni miongoni mwa maamuzi. Uthibitisho wa wazi unaonyesha kuwa hili bwana halitufai sisi Wazanzibari. Mwanzo tu wa katiba hiyo inasema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi yenye mamlaka kamili, lakini chini unaambiwa imetokana na Zanzibar na Tanganyika ambazo kabla ya hati ya makubaliano ya muungano zilikuwa ni nchi huru. Sasa hivi nyinyi Wazanzibari uhuru wenu umepokonywa, mpo tayari kwa hilo? Nani yupo tayari kuona kwamba nchi yake inapokonywa eti tu kwa maneno yaliyoandikwa kwenye katiba? Lakini jambo jingine baya zaidi ni kwamba wanasema wametupa fursa Wazanzibari ya kukopa nje, lakini ukiangalia hayo mambo yenyewe ya nje ni mambo ya muungano. Sasa tutakopa vipi na hamjatuachia? Kwa hiyo hayo yote yanaonyesha kuwa dubwana hili la katiba inayopendekezwa halifai na Wazanzibari wasipate fursa ya kulipigia kura. Na kama mimi msimamo wangu binafsi, na nawashauri na wenzangu kwa tusende kuipigia, kwa sababu unakipigia kitu chenye maslahi kwa upande wako, lakini kwa upande wetu kama Wazanzibari haina maslahi. Asanteni sana.
Asante sana Abdulatifu. Abdulatifu, hiyo sitaki, si ndo maana yake hapana au kwa abstain? Pale kaka. Peleka kule kule kwa sababu tupate. Tuna save time pia.
Asalamu alaikum.
Kwanza nawapongeza sana mtoa mada Mheshimiwa Saleh na Profesa, wametoa mada kwa kina na wamechambua kwa kina kizuri sana na tumefahamu.
Ngoja, hajataja jina. Tunaomba taja jina.
Jina langu Mcha Ali Omar kutoka Mtoni.
Nani?
Mcha Ali Omar kutoka Mtoni.
Asante Mcha.
Waheshimiwa viongozi wa meza kuu,
Mcha Ali Omar.
kutokana na rasimu iliyopendekezwa nasema kwamba ina mapungufu kwa asilimia 99.8, kwa sababu kwanza maoni ya Wazanzibari hakufanyiwa haki. Wametaka nini Wazanzibari na kule kumefanywa nini? Tume ya Warioba iliwashawishi na wakakubali Wazanzibari kwamba badala ya kutaka mamlaka kamili, bora mkubali serikali tatu ya Zanzibar na Tanganyika na hicho kijishirikisho cha muungano, lakini haikufanywa hivyo. Jengine, international law katika nchi zote duniani, katiba unapotengeneza katiba inakuwa katiba rithi, anayekuja yote anakuwa na irithi ile. Kwa hivyo ikiwa ina mapungufu, na hapa ishaitokeza kwamba Zanzibar kuna asilimia 66 walitaka mamlaka kamili, hawataki rasimu ya katiba hii. Kwa hivyo lazima itakuwa na kasoro kubwa sana katika utekelezaji. Kwa mfano, rasimu iliyopendekezwa inasema kwamba eti mafuta, gesi asilia ni ya Wazanzibari. Hivyo kweli ardhi, bahari na anga iwe ya muungano. Sitakuwa pale pale tukitaka kuchimba mafuta itabidi tukapige magoti kuumeni huko Tanzania bara. Itakuwa ndio tumefika malengo? Hatuwezi kufika malengo hayo. Kwa hivyo mimi na ushauri wangu mimi, rasimu hii ya katiba naona bado ni mtihani mkubwa sana kwa Wazanzibari, kwa sababu itakuwa hawana nguvu. Ukiangalia swala la rais wa Zanzibar, hana mamlaka ya kuteua kwa mikoa wala kwa wilaya, swala lote la rais wa muungano. Kwa hivyo itakuwa tunarudi pale pale. Jengine, rasimu hii kama hataipisha kimabavu kwa wanavyotaka hivyo hivyo, ina maana katiba ya Zanzibar itabidi iondoke. Ipo kweli Mzanzibari gani mwenye akili timamu atataka wewe na mamlaka kamili hapake uwe huna mamlaka kamili? Kweli Mzanzibari gani atakubali swala hilo? Haiwezekani kwamba katiba ya Zanzibar ife, kwa sababu hivi sasa katiba ya Zanzibar inang'ara dunia nzima na imepata baraka za Umoja Mataifa. Kwa hivyo katiba ya Zanzibar ni nzuri na mambo yote, maeneo yote yaliyo katika rasimu hii yamo, haki za binadamu, watoto, wanawake na jinsia zote walikuwa wamo katika katiba ya Zanzibar. Kwa hivyo si vyema kwamba katiba ya Zanzibar iondolewe kwa kinyemela nyemela, itakuwa hatufiki malengo yetu. Ushauri wangu mimi kama maoni yangu binafsi au ushauri wangu mimi binafsi, katiba hii haifai, haifai, haifai kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Asante sana.
Asante. Mwisho kule kabisa. Unaletewa huko huko ulipo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hamis Mwalimu.
Nani?
Mwalimu Hamis Mwalimu.
Asante.
Waheshimiwa viongozi, mimi nakuwa nina maswali nataka niulize matatu tu. Swali la kwanza, nakuwa napatwa na mshangao kwamba nyinyi ni viongozi na alhamdulillah mko katika harakati za Wazanzibari, mmesoma, lakini la kushangaza kwamba inakuwaje tuweze kufikia hatua kwamba sasa tunatafuta watu washauri, kwa mfano wetu tulionaye aliotuonyesha kwamba ni Othman Masoud. Nyinyi mnajiamini, lakini kufikia leo, naam.
Samahani kidogo, hatusikii vizuri unapozungumza.
Nasema hivi, nyinyi ni viongozi ambao kama Mwenyezi Mungu akujalieni mmepata elimu dunia kidogo.
Naam.
Wazanzibari wengi sheria hatujui, sawa eh?
Ndio.
Lakini kwa Zanzibar tumepata mtu ambaye kwamba katuonyesha mfano tusiotegemea katika bunge maalum la katiba kule Tanganyika. Ikiwa Zanzibari tamaa yao wanasema kwamba wao maslahi ni nchi yao kama Wazanzibari, chengine chochote hawafahamu. Inakuwaje kwamba labda pengine kama yule mwanasheria mkuu Othman Masoud kaonyesha mfano na nyinyi wasomi mupo kuweza kukaa labda mkapanga vipi tuweze kuidai haki ya Zanzibar, ikiwa Wazanzibari wengi hawajui sheria, kwa sababu kingi kinachofuata ni sheria. Hapa pazungumzo chengine. Hasa itabaki kwamba mtu atabaki atachangia, hakuna machangia sokoni, uchungu tu basi.